Na hakuna ambao ataweza kubadilisha ambao Mungu ameweza kusema.
God in you. No matter they criticize you, no matter they point your finger, no matter they give you all name, all kind of name, but the promise of God
Haijalishi nini wamesema, haijalishi wamekutia tena vidole, haijalishi wamekupatia tena maneno yote na majina zote, lakini Mungu
will remain in you.
atabaki pamoja na wewe.
Jesus.
Yesu.
Oh, car il est glorieux et digne de régner, l'agneau est souverain. Yahweh, nous élevons nos voix pour t'adorer, l'agneau est souverain. Car il est glorieux et digne de régner, l'agneau est souverain. Yahweh, nous élevons nos voix pour t'adorer, l'agneau est souverain. Yahweh, tu es souverain, Jésus est l'agneau est souverain. Tu es souverain dans ma vie, souverain. Yahweh, tu es souverain, Jésus, oh, tu es souverain. Jésus,
Huyu Yesu,
He's the King of Kings.
yeye ni mfalme wa wafalme.
You know, when they put him in the tomb,
Unajua wakati walimtia ndani ya kaburi,
the soul, the health, soul, la terre,
udongo,
the tomb, they said, okay, we get him.
wakati udongo ilimpokea, wakati walimtia ndani ya udongo,
But they didn't know the one they was happy to receive is the one who created that.
hawakujua kama ule mwenye alifurahi kupokea ni ule ambao ameumba hiyo yote.
The first day,
Hiyo siku ya kwanza
the heaven was shaking.
walianza kutetemeka.
The devil was panicking.
Shetani alianza kutetemeka.
The second day, they say we swallow the body.
Na siku ya pili na wakasema aseme tuli,
But this body is a stranger body.
wakaanza kuogopa hii mwili, wakaanza kusema hii mwili haiko ya kawaida,
This body is a stranger body. We cannot hold this here in this tomb.
hatuwezi kuiacha hapa ndani ya hii kaburi.
The third day,
Na siku ya tatu
the Son of Man,
udongo ikasema hapana,
the Son of Man resurrected in the tomb.
na kafufuka ndani ya hiyo udongo, ndani ya kaburi.
And then the camp of the enemy, they start crying, they failed their mission.
Na wakaanza lia, shetani akaanza kulia pamoja na hazo maadui kwa sababu wameshindwa tena hiyo mission yao, hiyo plan zao.
Are you resurrected with Jesus?
Umefufuka na Yesu.
Are you still a dead person?
Ukingali huyo mtu mwenye amekufa,
All the things, all the promise that God gives you,
ama ile vitu yote na hizo mapromesi zenye Mungu amekupatia,
are you still keeping those promises?
ukingali unashikilia hizo mapromesi, hizo ahadi ambao Mungu amekupatia,
Or the dream God gives to you,
hizo mandoto ambao Mungu amekupatia,
are you still keeping those dreams?
ukingali unazishikilia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today it's a Passover.
Sikukuu.
What means Passover for you?
Nini inamaanisha Passover ama hiyo siku?
Why we have to remember this day?
Ni nini ambayo utaweza kukumbuka kwa siku ya leo?
Why
Kwa nini?
we have to celebrate?
Kwa nini inaomba tunasherehekea tena siku ya leo?
What means Passover to you?
Nini ambao unakumbuka ama imepita juu yako kwa siku ya leo?
That is my topic today.
Leo ndio topiki yangu ya leo. Ni hiyo ambayo nitazungumzia kwa siku ya leo.
Pass. Because I write there in French, Pâques.
Na nimeandika kwa Kifaransa nikaiita Pâques.
What means Passover to you?
Inamaanisha nini Pasaka, siku ya Pasaka kwako?
I would like you to open your Bible
Nitapenda tena ufungule Biblia yako
in the book of Exodus
na ndani ya kitabu ya Exode
12:11.
12:11
We are going to see
tutaona
what God asked. What means Passover?
ambao Mungu ameomba. Inasema nini siku ya Pasaka?
I have my Bible in French or in English.
Niko na Biblia yangu kwa Kifaransa.
I'm going to read that in English.
Nitasoma kwa Kiingereza.
If somebody has a French Bible, can read.
Kama kwa ule mwenye ambaye iko na Biblia ya Kifaransa anaweza kutusomea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm going to read in the name of Jesus.
Na nitasoma katika jina la Yesu.
Exodus chapter 12,
Exode chapitre 12
verse 11.
na verset ya 11. Exode 12:11.
The Bible says this.
Na Biblia imesema hivi.
Now you shall eat it in this manner, with your loins girded, your sandals on your feet, and your staff in your hand, and you shall eat it in the haste. It is the Lord Passover.
Nitasoma kwa Kifaransa. Exode chapitre 12 à verset 11. Nous lisons au nom de Jésus. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Quand vous le mangerez, vous aurez vos reins ceints, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main, et vous le mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel.
Passover, it is the instruction God gave to Israelite people.
Pasaka ni ile njia ambayo Mungu amepatia wale watoto wa Israeli.
It's far away from what people are celebrating now.
Haikutanane hata kidogo na yenye ambao watu wamesherekea zaidi.
It's far away from what the family they do, gathering the eggs, put it somewhere, send their kid to get eggs. It's very far.
Haikutanane na hiyo ambao watu wanafanya, wanatuma watoto wao, wanatia mayai pamoja, wanaleta mayai ndani ya kitunga, wanatia pamoja. Haikutanane hata kidogo.
It's like celebrating Valentine's Day, Christmas.
Hiyo ni kama vile wamesherekea, kama vile wanasherekea nani siku ya Noeli, ama kama vile wamesherekea hiyo siku ya wapendanao.
But Passover, it's an instruction that God gave to the people of Israel.
Lakini hiyo siku ya Pasaka ni gisi Mungu ameongoza, amepatia watoto wa Israeli gisi ameongoza gisi ya kuenda.
It was when the children of Israel, they was in slavery.
Na ni ile wakati watoto wa Israeli walikuwa ndani ya utumwa.
God sees their suffering.
Na Mungu akaangalia gisi wameteseka sana.
I said, you are going to observe this day,
Na akasema mtaangalia, mtachunguza tena siku ya leo.
which means the new covenant
Na hiyo imemaanisha ni nouvelle alliance ya mpya ama agano mpya
between the children of Israel with God.
katikati ya wana wa Israeli na Mungu.
We are going to read the same Exodus
Na tutasoma tena Exode
The book of Exodus, we are going to start 12, the same 12, verse 12, chapter 12, 1 to 14. You are going to understand the time we are going, you are going to stand and understand what is Passover in our life, Christian today, what that means.
Tutaenda tena kusoma ndani ya kitabu ya Exodus Mwanzo, na tutaona kama hiyo siku ya Pasaka imemaanisha nini.
We are going to start in the verse 1.
Tutaanza kwa verse ya kwanza ndani ya Exodus.
The Bible said this.
Biblia imesema hivi.
Now the Lord said to Moses and Aaron, in the land of Egypt, this month shall be the beginning of the month for you. It is to be the first month of the year to you. To speak to all congregation of Israel, says, on the 10th of this month, they are each one of, on the 10th of this month, they are each one to take a lamb for themselves according to their father household, and the lamb for each household. Now, if the household is too small for the lamb, then he or his neighbor nearest to his house are to take one according to the number of the person in them. I'm going to stop there.
Nitaishia hapo.
Here the instruction God gave the children of Israel.
Na hii ni jinsi Mungu amepatia watoto wa Israeli.
He said, each family, each person
Na kila mtu, kila familia
has to take the lamb.
inaomba unakamata tena hiyo udongo.
What means the lamb for us?
Hiyo udongo imemaanisha nini kwa sisi?
The lamb for us is the Jesus Christ.
Udongo kwa sisi imemaanisha Yesu Kristo.
The lamb for us, the lamb for us is Jesus.
Udongo kwa sisi ni Yesu Kristo.
Jesus, the Lamb of God,
Yesu Kristo, udongo wa Yesu
who was crucified for our sin.
ambao
Crucifié pour notre péché.
ametundikwa juu ya makosa yetu, juu ya dhambi zetu.
The Lamb of Christ, the Lamb of God is Christ.
Na udongo ya Yesu. Kazi ya Mungu.
God tell the people of Israel,
Na Mungu akaambia watu wa Israeli,
each person has to take the lamb.
kila mtu inaomba anakamata udongo.
That the lamb, if the lamb is not enough for the family,
Na kama hiyo udongo haitoshie familia yote,
you have to go to your neighbor, ask if you can have a lamb.
inaomba unaenda kwa jirani, unamuomba kama unaweza kupata kidogo ya udongo yako.
Today, to go to the neighbor in the Christianity life today, it's to share the gospel of Christ.
Leo kwenda kwa jirani ndani ya maisha ya Mkristo ni kupartaje ama ni kugabula tena neno la Mungu,
To share the gospel.
ni kuhubiri tena neno la Mungu.
You have the Lamb of God with you.
Uko na udongo wa Mungu pamoja na wewe.
If that lamb is not enough for you, you have to go ask your neighbor in your neighborhood.
Kama hiyo udongo haitoshei, inaomba unaenda kwa jirani unamuomba.
Say, neighbor, I need the lamb.
Unaenda kwa jirani unamwambia, jirani, nigabulie tena kwa udongo yako kwa sababu mimi sina ya kutosha.
So we can share, we can eat it. It's us Christian today.
Ni sisi wa Kristo tu leo.
I have the Lamb of God who is Christ in me.
Niko na udongo ya Yesu Kristo ndani mwangu.
I cannot keep it for me only.
Siwezi kuacha tu mimi mwenyewe.
I cannot just be selfish.
Siwezi kukuwa mchoyo.
I can just go to my neighbor.
Ninaweza kuenda kwa jirani
Say, neighbor, I have the one who saved me.
na niko na huyo mwenye ameniokoa.
Neighbor, I have one who crucified the cross for you and then I.
Jirani, niko na ule ambao
I can share so we can have a living life.
tunaweza kugabulana ili tuweze kupata tena maisha ya uzima.
How many of you share what the Lamb of God did to him?
Wangapi katikati yetu wamegabula, wamepana Hiyo udongo ambao Yesu ametupatia.
For the first time to come at church become a burden for you.
Turu ya kwanza umefika kwa kanisa, inakuwa sawa vile ni mzigo kwako.
To come at church become a pushing barrel for you.
Inakuwa sawa vile ni kitu mwa kilo kwako kukuja kanisani.
Like the Swahili say, we have to bembeleza you for you to come at church.
Kama vile Waswahili wamesema, inaomba tunakubembeleza, ili uweze kufika kanisani.
I'm not dying the cross for you.
Mimi siko nakufa kwa msalaba juu yako.
But the Lamb of God who give his life in ransom for you.
Lakini Mungu ambao amepana hiyo udongo ya Yesu ameweza kufufuka ndani mwako.
Are you resurrected with him?
Umeweza kufufuka na yeye.
Are you celebrating Passover because just celebrating Passover because everybody celebrates the Passover?
Uko nasherehekea hii Pasaka, siku ya Pasaka, kwa sababu kila mtu amesherehekea siku ya Pasaka,
Or you die with him, you're resurrected with him?
ama umekufa pamoja na yeye na umefufuka pamoja na yeye.
You have to check your heart.
Inaomba unachunguza moyo wako.
We are going to continue.
Na tutaendelea.
Now, if the household is too small for the lamb, then he is and his neighbor nearest to his house are to take one according to the number of the person in them. According what each man should eat, you are to divide the lamb. Your lamb shall be unblemished male, a year old. You may take from the sheep or from the goat. The lamb must be blemished. Jesus was blemished. A perfect, a holy God.
Huyo mwenye alikuwa huyo mmoja ambaye yeye iko ametakaswa, ni mtakaswa.
He didn't do anything.
Yesu Kristo mwenye hakufanya kitu yoyote.
But because of your sin and I,
Lakini kwa sababu ya dhambi zako wewe na mimi,
he gave himself.
akajitolea yeye mwenyewe.
He said, I'm going to die.
Akasema nitakukufia wewe.
I'm going to die.
Nitakufa.
How many times they try to abandon what you are doing, but you keep doing?
Imekuwa mara ngapi wanakwambia uache ambao uko nafanya hiyo vitu uko nafanya, lakini unakatala, unaendelea kufanya hiyo mambo.
You know how painful the nail in the cross of Calvary was.
Unajua magumu ngapi ama pain ngapi, maumivu ngapi ilikuwa ndani ya hiyo wakati Yesu ameweza kutundikwa.
You know how painful the wound when they put the vinegar on him was.
Unajua ni maumivu ya pata gani ambao alikuwa nayo wakati walikamata ile vinega wakatia ndani ya vidonda yake.
But here when you do the sin, you enjoy what you are doing.
Lakini wewe wakati unafanya dhambi unasikia raha, unafurahia kufanya dhambi.
Think the nail on the cross.
Waza, fikiria huyo mtu ambaye amekukufia kwa msalaba.
Jesus in the cross is Father,
Yesu kwa msalaba akaita Baba, kama ni mapenzi yako
if it's your will, take it away from me.
tosha, unitolee, uniondolee.
Father, if it's your will, take it away from me.
Baba, kama ni mapenzi yako unitolee, uniondolee Baba,
Because the pain was so hard.
kwa sababu maumivu imepita kiasi.
The pain was so hard.
Maumivu imepita kiasi, imekuwa ngumu sana
Just for you, only one Sunday to be at church.
kwa sababu yako wewe, roho yako wewe mmoja kukuya kanisani.
But look at here. Look where we are here.
Lakini angalia, angalia gisi tuko hapa
In the cross of Calvary.
ndani ya msalaba ya Kalvari.
He looked himself.
Akajiangalia yeye mwenyewe.
If Jesus was not God,
Ingelikuwa Yesu Kristo mzima haiko Mungu,
Don't know where the humanity could be.
Sijue kama hii dunia, sijue kama mwanadamu angelikuwa wapi.
Everything he did that for you and I.
Kila kitu ambayo alifanya ni juu yako na mimi.
Hallelujah, Jesus.
Haleluya.
The Lamb of God,
Na udongo wa Mungu
he shed his blood for us.
na katugabulia.
The Bible says when you take the lamb,
Na Biblia imesema wakati unakamata udongo,
eat it, fast,
ukule, ufunge,
do not leave anything.
usiache kitu yoyote.
When you kill the lamb,
Kwenye unaweka udongo, kamata damu.
take the blood, put, in French they call it linteau,
Kwa Kifaransa wanaita lento ama manjanja,
on the top of the door.
yulu ya mlango, juu ya mlango.
That blood
Na hiyo damu
is going to be the sign.
itakuwa sinyi, itakuwa kuonesha
When the angel of death
wakati malaika wa kifo watapita,
will pass, will see the blood,
wataangalia damu kwa mlango yako,
it will pass away.
na watapita, watavuka tena mlango yako.
It will not touch the house.
Hawatagusa mlango yako, hawatagusa nyumba yako.
Because that the instruction God gave to Israel people.
Kwa sababu hiyo ni instruction yenye Mungu alipatia watu.
The blood
Damu
of the Lamb represent the blood of Jesus.
imeonesha tena damu ya Yesu Kristo.
Represent the blood of Jesus.
Imeonesha tena damu ya Yesu Kristo.
God said, I will kill the firstborn of Egypt. The firstborn. Je vais tuer le premier-né.
Na kasema nitaweza kuua huyo mtoto wa kwanza wa Egypt.
But I will pass by.
Lakini nitapita pale.
If I see the blood
Kama mimi naona hiyo damu kwa mlango, nitapita.
on the door, I will pass. Do you apply the blood of Jesus in your life?
Unatia tena damu ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Do you apply the blood of Jesus when you wake up in the morning?
Umetia tena damu ya Yesu Kristo wakati umelamuka asubuhi.
Do you apply the blood of Jesus when something happened?
Umetia tena na umeita tena damu ya Yesu Kristo wakati unapatikana ndani ya shida.
Le sang de Jésus.
Damu ya Yesu.
Le sang de l'agneau.
Damu ya Yesu, damu ya kondoo.
L'agneau qui était immolé sur la croix.
Kondoo ambayo imetulia kwa msalaba.
Jésus a été immolé pour toi et moi.
Yesu Kristo ameweza kuteswa kwa msalaba juu yako na mimi.
Jésus dit,
Na Yesu akasema
tout est accompli.
kila kitu imetimilika.
Tout est accompli.
Kila kitu kimetimilika.
Ça veut dire quoi?
Imemaanisha nini?
Ta maladie n'est pas ta maladie.
Ugonjwa wako sio ugonjwa wako tena.
Tes problèmes n'est plus encore tes problèmes.
Shida zako sizo shida zako tena.
Tes situations n'est plus encore tes situations.
Na hizo maprobleme, hizo masituation, maprobleme zote haziko zako.
Les combats que tu as, ce n'est plus tes combats.
Ile mapiganishi zenye uko nazo haziko zako tena.
Les batailles que tu as, ce n'est plus tes batailles.
Kila kitu ambao uko nacho vya shida haiko tena kwako, kwa
Parce que j'ai tout accompli sur la croix.